Chin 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 chin. Chin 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 chin. What Jengua.
Naam.
Kwa hiyo sura Jengua, corona atakimbia faster sana.
Haiwezi kukimbia
Lazima left Tanzania.
kama tusipoidhibiti, tusipopata maelezo ya daktari, madaktari au wataalamu wa afya, hatutaweza kuidhibiti. Kwa mfano, nakupa mfano mmoja. Walituambia kwamba tujikinge na ugonjwa wa ukimwi, lakini watu mpaka leo bado wanaendeleza zinaa. Nenda kwenye magesti mengi unakuta amejaa. Ina maana tumeshaona kama ni ugonjwa wa kawaida. Unaona bana? Kwa hiyo corona, si hata malaria tunaambiwa vyandarua vinagawiwa bure, watu hawaendi kuchukua vyandarua. Na naomba serikali, leo hii nimetoka shooting Tandale, kuna watu wananunua vyandarua vya msaada eti kwa shilingi 200, kichotoboka 500. Yaani serikali itoe msaada, wao wavinunue vyandarua kwa shilingi 2000. Sasa nkuta mtu usiku hana nani angalau uji wa watoto. Kwa hiyo anaamua kukiuza kichandarua. Anauza chandarua 200, lakini then pale akiumwa aenda kujitibia kwa shilingi 10,000, 15, 20. Sasa akili iko wapi?
Basi Jengua, kwa uzito wa maneno hayo uliosema Jengua, what a day kanzi, tuko Kigogo Luwanga, what a place, what a legend Jengua himself. Nataka unifanyie freestyle kuhusu corona size kwenye beat ya Big Chawa. Big Chawa, big the big Chawa. Big Chawa, big the big Chawa. Big Chawa, big the big Chawa.
Nashukuru bwana.
Big Chawa, big the big Chawa. Big. Sisikii mistari Jengua.
No, hapa sijapanga mistari. Kwa hiyo sijapanga mistari kwa kweli.
Unaweza ka freestyle kuhusu verse kuhusu nini sasa hapa?
Bana. Labda kuna Nipiga twende.
Ulinipigia verse moja kali. Big Chawa, big the big Chawa.
Nakaa na kufikiri na sononeka moyoni.
Big Chawa, big the big Chawa.
Chanzo hawa matajiri walianza kazi gani?
Big Chawa, big the big Chawa.
Nami wangu ufakiri utaja nitoka lini?
Big Chawa, big the big Chawa.
Kuchuma najitahidi, sina bahati mwenzenu.
Big Chawa, big the big Chawa.
Nilianza kwa kuwinda kwa gobole msituni, kwenye mapoli ya Ndanda kuelekea kusini.
Big Chawa, big the big Chawa. Big Chawa, big the big Chawa.
Nilikapambana nunda nusu mia kaburini. Kuchuma najitahidi, sina bahati mwenzenu.
Big Chawa, big the big Chawa.
Nikajaribu kuvua kwa ndoana baharini.
Big Chawa, big the big Chawa.
Chambo nilichochagua ni utumbo na maini.
Big Chawa, big the big Chawa.
Samaki sikuambua nirudi taabani. Kuchuma najitahidi, sina bahati mwenzenu. Hapo.
What a punchline kazi, nakwambia kuchuma nilijitahidi sina bahati mwenzenu.
Yeah.
Ni verse kali sana kwa sababu ina content, alafu nahisi kuna sauti ya mwimbaji ilibidi ikae hapo.
Of course.
Msaidia Bongo Flava angefanya chorus hapo.
Kwa wasanii wa Bongo Flava hawezi.
Hawezi.
Yeah.
Hamna kitu.
Yeah. Labda pengine sasa sijui nisemeje. Lakini pale ningependa kama ingekuwa hivyo chorus. Wawepo watu watatu.
Nani na nani?
Mmoja Diamond, wa pili Chinga Boy mwenzangu, Konde Boy mwenzangu.
Konde Boy. Harmonize.
Lakini watatu kuna huyu mtoto wa Tip Top Connection, nani huyu?
Anaimbaje?
Kuna wimbo aliimba ile, alilalamika sana, huwa analalamika sana.
Tundaman.
Yes. Huyo huyo nampenda sana kulalamika. Lakini pia nampenda Diamond kutokana kwa ana vibrate.
Biggie.
Unajua nini? Sisi wasanii tuna sauti zetu, unaambiwa kuna kuiva vibrate. Yaani tunatumia mifumo yote ya sauti. Diamond anaweza hiyo kitu.
Mzee Jengua. Kitani kwako hapa kutokana na hii noma ya corona, balaa la corona, msala wa corona. Raia wanasemaje kwanza? Nipe ripoti so far.
Kwanza raia wameitikia. Wameitikia vizuri, na kama ulivyoona tumetembea kwenye maduka huko, umekuta kuna wameweka maji na sabuni nje kwa ajili ya kunawa ile mikono. Lakini sasa mimi nashangaa kitu kimoja. Tumeambiwa tuvae maski zile. Zile maski ninavyosikia kwamba inatakiwa uvae masaa 4, then baada ya hapo ubadilishe.
Ndio?
Lakini mtu anavaa wiki mbili. Unajua sio ndio tulivyo bwana. Mtu anavaa wiki mbili hivi sajisababishia magonjwa mengine. Tuwe wasikivu na kitu ambacho wataalamu wa afya huwa wanatuamuru, wanatueleza. Na ni kitu ambacho kiko katika mikono ya serikali. Hili ni janga la dunia hili. Hasa mtu maski, kanunua maski, basi akivaa unaambiwa masaa 4. Ni sana pampers ya mtoto inaambiwa masaa 8.
Mtu anavaisha pampers mtoto siku mbili. Sasa unamsababisha nini? Unasababisha fangasi.
Nishakuelewa Jengua. Jengua, take me back those days ulipokuwa shule hivi from sijui darasa ngapi, sijui from ngapi.
Yeah.
Jengua ulikuwa na AKA gani kwanza?
Mimi tuseme mimi nilikuwa mchoraji maarufu sana. Na ndio kipaji ambacho ninacho mpaka leo hii, na ndicho kilichonikuza. Hata naoa mimi nimeoa kwa ajili ya kazi yangu ya uchoraji. Na mimi ndo mtu wa kwanza kuchora nembo ya Pepsi katika mabasi ya UDA.
Really?
Yeah. Kipindi hicho mwandishi hujazaliwa wewe.
What a talent.
Yeah.
Sasa kwanza nikikuona hapa sure umefanana na Chege na Harmorapa.
Inawezekana kani mwanangu. Chege ya Morapa ni mwanangu. Wanangu. Unajua sote ni binadamu. Alafu unaweza kusema Chege ni mtu wa Kigoma, pengine wazazi wetu wali sijajua kama mzazi wake mzazi wangu mimi unajua tena.
Akutafute.
Inawezekana damu ikawa moja. Chege nitafute bwana, na Harmorapa nitafute. Kwani watu wana yani kila watu ninapokwenda watu waambia Chege na Harmorapa tafute bwana, inawezekana babako akawa ndugu yangu mimi.
Hebu tuswitch bando saizi. Jengua, what is you my name really?
My name is real
Yes, that.
Mr. Mohamed Bakari Funga Funga
What a funga funga. And me, I live at Masaki. There, where do you live at?
at Kigogo Luhanga.
Where? Luanga.
Yeah.
Okay. And what do you like the most?
Ugali and mlenda.
Okay.
Yeah.
And what about your family, children, kids, babies?
Familia yangu inanipenda kweli. Inanipenda kwa sababu napata muda kuzungumza nao, kuongea nao, kucheka nao, kufurahi nao. Ni hivyo kwa kweli.
Bado shakata ya yai. Bado imekata ya Kiingereza.
Imekata eh? Ya, bado imekata kwa sababu gani? Unajua Kiswahili ndio lugha ambayo ya kwetu hapa. Lazima tujivunie na lugha kwetu. Unajua mtu anafikiria kwamba kuzungumza Kiingereza ndio kusoma sana, lakini mwizi mzungu anajua Kimakonde, anajua Kizaramo, anajua kuzungumza Kiswahili vizuri.
Mchongo wetu ule. Hebu tutishie corona tena, weka sura yako ile ya kutisha corona. Tin, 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 tin. Toka corona. Jengua, unatisha sana kwenye sarafu pale.
Asante. Sasa ngoja kwanza. Unajua watu wengi ninapokuwa nina shoot, wengi unajua wengi wanazungumzia sana, wanaambia Mzee Jengua anavuta sana bangi, Mzee Jengua mlevi.
Kauzu.
Nikwambie kitu, sijawahi kuvuta bangi na wala sinywi pombe. Hivyo vitu mimi hamna.
Tumii kabisa.
Na maisha nayoishi mtaani kwangu na familia yangu na majirani zangu sehemu yote, sio pale nikiwa pale ni Mzee Jengua, lakini hapa nipo Mohamed Funga Funga.
Kwanza kitani imepita pale Luanga, mitaa yote kwenye maduka mtaani, chochoroni mle, wanakusalimia, asalamu alaykum nini, wanakupenda sana watu.
Vizuri sana, sijawahi kugombana na mtu hata siku moja.
Kwenye kahawa pale.
Sasa watu wanazungumzia vibaya sana, mzee mlevi, mzee avuta bangi. Hapana, ile ni kazi, kwa sababu ngoja kwa mimi mwandishi wa habari, hata kama mtu akimlokole kuwa ni dhambi, si ndio? Lakini kama ni mwanajeshi akienda vitani lazima auwe, kwa sababu ni kazi yake, na akirudi nyumbani anatubu, kwa sababu yuko kazini pale, atekeleza kazi ya mwajiri wake. Na mimi pia pale navaa uhusika kama Mzee Jengua, sio Mzee Mohamed Funga Funga.
Ushatisha sana, ulikemea tabia ya mavixen kukaa uchi uchi, ukakemea tabia ya wasanii wa uigizaji msibani, yani uongo msibani, ukakemea pia vitu vingi. Leo unakemea nini? Mzee Mnoko.
Labda nizungumze kitu kimoja, kweli nilikemea. Unajua wengi wa wasichana wanaovaa ovyo ovyo sidhani kama wana wazazi. Mtu kama mimi mwanangu hawezi kuvaa namna ile, hawezi kuvaa nguo si mwili wote uko nje, nani anavaa kisuruali kimebana, basi sehemu za umama ziko nje. Kwa kweli kalanika. Unaona bwana, mimi mwanangu hawezi kuvaa vile, na kama ni mzazi tena. Kuna kitu kimoja ninaomba katika hii mitandao, kuna kitu kinachojihusisha na mitandao. Watu wanarusha picha chafu zisizofaa, na ndio maana mimi nikafunga akaunti zangu zote FB, Instagram.
Kweli?
Kwa sababu nafungua siku niko na mwanangu tunaangalia picha. Bwana, kuna picha ya ajabu. Hivi mtu una akili aina gani mpaka unajitoa mwili wako wote kama uliozaliwa nje, mtu mkubwa mzima? Mimi naomba TC nini sio wanaoshika na mitandao.
TCRA.
Wanaotoa picha kama wachukulie hatua. Kwa nini mnaacha picha kama hizi zinakuja? Unajua lengo la ile mitandao ni kama biashara, kufanya biashara au mawasiliano na nini. Sasa watu wanatoa picha za ngono. Na tena kuna magrupu kabisa, Anakuambia kabisa ukitaka picha za mchezo mchafu basi tuma bando kiasi kadhaa. Tuma kiasi kadhaa. Hivi kweli mtu hasa na heshima yako unatuma picha za mimi bando? Sasa unataka kuniambia corona sio ukimwi sio ni vitaondoka vitu kama hivi? Tunamuuzi Mungu.
Ah, ndio maana corona amekuja.
Na sio corona tu, itakuja hata Corolla.
Noma sasa ndo noma sasa.
Hiyo noma. Alafu ikija Suzuki sasa itakuwa hatari.
Ah, Suzuki isije, bora je Corolla peke yake.
Ah, hii ni corona, itakuja Corolla, itakuja Suzuki.
Ah! Jengua, unaniogopesha.
Kweli Mungu anatumaliza hivi hivi.
Mtoto usiku mimi Jengua.
Yaani haya yote tumkumbuke Mungu na tuache kufanya na
So zile connection, zile link kwenye bio zile video ya sambaa, ndio maana tunaona mambo kama haya.
Ndio maana yake Mungu hapendi. Mungu hapendi kabisa.
Anapiga simu hapo, anapiga simu hapo. Ah.
Mungu hapendi.
Basi wasamee Jengua, wasamee.
Ngoja nikwambie watu, kwa mfano tunakwenda kwenye mabanda video, kwenye mipira, tunaingia mpaka shilingi 30,000, 25, 20, 15. Leo naenda kwenye nyumba ya Mungu, kwa mfano msikitini, kanisani, kuingia bure tu. Lakini hatufanyeje?
Hatuendi.
Hatuendi kwenye nyumba za Mungu. Na Mungu amesema nimeombeni nyinyi ili mniabudu tu. Mungu hajasema kama amekuumba yeye ili ukitaka kusali eti ndio naondoa dhambi. Amesema nimeomba nyinyi ili mniabudu. Hajasema kwamba nimeombeni nyinyi mkitenda dhambi basi ndio mniabudu. Una dhambi huna dhambi muabudu. Chukulia mitume walikuwa hawana dhambi. Lakini kwa nini walikuwa wanamwabudu Mungu kila wakati? Walikuwa wanajua kabisa kwamba sisi tuna dhambi na sisi tumetoka kwa Mungu na sisi tumetumwa na Mungu. Hawakufanya dhambi hata kidogo, bali walikuwa wakikemea. Je, unajiuliza mwenzangu na mimi, mangapi unatembea unakanyaga sisimizi wangapi? Unapoteza maisha yao. Mambo mangapi unafanya?
Kweli.
Leo hii Mungu anakataza uongo. Lakini mtu ana mitandao nipo posta hapa, kumbe kwa kigogo wangu. Unaona?
Jengua, basi wasamee, waachana nao sasa hizi.
Nasemea tu.
Wewe niambie Jengua, huyu jamaa naye anakupigia sana Jengua?
Achana naye bwana.
Au ndo wadau? Wewe niambie Jengua kuhusiana na tunaenda mwezi wa uchaguzi wa Oktoba ule pale.
Ndio.
Kwa sababu wewe Jengua umekuwa mtu una hamasa kubwa kwa vijana na kizazi. Hujafikiria kuja kugombea baadaye nafasi yoyote?
No, hapana. Mimi siasa sitoiweza.
Hata kule nyumbani Mtwara?
Hata kule Lindi, mimi ni mtu wa Lindi. Sitoziweza siasa kwa kweli.
Kwa nini?
No, hapana. Siasa na mambo makubwa. Na inahitaji kipaji. Unaona?
Na kuna unakuwa kiongozi, utakuwa kiongozi.
Kiongozi siwezi. Na hasira sana.
Ah. Niambie katika waigizaji wako ulioshaka nao location, waigizaji wa kike wakali ni nani na nani?
Ni wengi sana.
Nitajie watatu ambao umeenjoy kuwa nao location hivi.
Ni wengi sana. Mmoja wapo kwanza anaitwa Halima Yahaya au jina sana anaitwa Davina.
Ah, yule binti yule.
Lakini mwingine wa pili anaitwa Grace Mapunda au Mama Kawere anamuita kwa watu wazima.
Mtu wa tatu.
Mtu wa tatu anaitwa Irene Uwoya.
Really?
Really kabisa.
Sarafu pale mnatisha naye sana pale.
Sarafu anacheza kama mwanangu
Mwigizaji wa kiume mmoja tu, mtaje mmoja tu wa kiume ambaye unamkubali.
wa kiume. Wa kiume. Anaitwa Haji Adamu.
Huyo ni nani jina lake la uigizaji?
Jina yake Haji Adamu au Baba Haji ndio jina la uigizaji.
Ah.
Namkubali sana.
Mpaka unasema uigizaji uwe na kipaji, wewe unaangalia kitu gani?
Huwa kuna vitu vingi kwanza naangalia tunapokuwa location. Kwanza ni mtu wa kujiongeza, tunaanza kujiongeza. Alafu kuna kitu kinaitwa mbwembwe za uchezaji. Unaona? Kuna kitu kinaitwa mbwembwe. Kweli unaangalia script unaisoma, unafuata mle mle, lakini kuna mbwembwe za uchezaji.
Oh.
Yeah.
True story.
True story.
So Jengua, I enjoyed a lot. We love you so much.
Thank you.
We wish you the best.
Asante sana.
Sasa siku hizi hatupige F5 corona, unajua hiyo.
No, acha tu. Usisumbue bwana na ujiwa hapa mimi.
Asante pokea tu mchongo tushaisha Jengua.
No, hapana, hapana, hapana.
Ah, unaheshimu sana kazi yako.
Naheshimu sana kazi yangu na naheshimu sana waandishi wa habari.
Aya, watishie sasa sura yako ile ya corona ile. Tin tin tin.
Corona ni mbaya, tujiepushe na corona. Fata masharti ya corona.
Usitoke nje.
Usitoke nje, kaa nyumbani.
Kaa nyumbani. True story.
True story.
Link kwenye bio. Chi, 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 chi.